Changamoto, na huyu mama ni shahidi, afisa maendeleo yangu wa kata. Watu wanakwenda SACCOS na vikoba, kwa kuwa huku masharti yamekuwa regulated, yamebadilishwa, yamekuwa masharti mepesi. Ili uingie SACCOS, mdhamini wako ni memba wa SACCOS. Kule uhitaji hati ya nyumba, kule uhitaji chochote. Unachohitaji tu ni kuweka kiasi fulani cha hela ili ukope mara mbili mara tatu. Leo tuko hapa, SACCOS zote ziko hoi bin taabani, AMCOS, vyama vya ushirika, kwangu Arumeru, vyote viko hoi. Wameiba hela, wamekula. Meru benki yetu imeibiwa, watu wamekula. Huyu mama juzi nikamwambia kamata niletee, akaniletea watu ofisini, nikawatia ndani. Bahati mbaya ndani yake kuna mjamzito, kuna mke wa mchungaji, ikabidi niwatoe. Sasa mchungaji ndo ukienda Jumapili ukitubu, yeye ndo anakutangazia msamaha wa dhambi. Sasa anakutangaziaje msamaha wa dhambi mkewe yuko ndani polisi? Lakini yeye ni mashahidi. SACCOS tulizokuwa nazo zote, hakuna SACCOS hata moja inapumua. Nyinyi mashahidi mlikotoka huko. Vyama vya ushirika viko hoi taabani. Ukiagiza ukaguzi unaambiwa ulipie na ukaguzi wenyewe. Hasa katika hii, mkurugenzi wa maendeleo ya jamii, mwananchi gani hapa sasa anatoka? Mwananchi gani hapa tunayempigania? Mwananchi gani hapa tunayemkomboa? Kama vyote tunavyovifanya viko hoi bin taabani. Wananufaika na BRAC sijui na nini nini ni wale wenye nguvu, lakini 80% ya watu wetu, tena 80.3 sasa, hawanufaiki na chochote. Serikali imeleta mpango wa uwezeshaji wananchi kupitia TASAF, zile kaya maskini. Hii ni kazi yako dokta. Nikikupa mimi taarifa kwangu zimeliwa milioni 365 hela ya TASAF. Juzi tukatoa milioni 70 ya kujenga barabara kukushirikisha hapa. Ukitembelea wale watu walionufaika na TASAF, nyinyi mko nao kwenye 100 ni watatu tu. Mwingine alipewa hela kwenda kununua jogoo, akaenda pale akapiga banana, akarudi nyumbani hoi. Hakuna kinachoendelea. Umaskini ndio kwanza unafanya nini? Unaongezeka. Haya, Mheshimiwa Rais akaja na sera kupitia ilani ya chama, akaagiza 10% ya mapato ya ndani itengwe, 4 kwa ajili ya kina mama, 4 kwa ajili ya vijana, 2 kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Nyie ndio wagawaji wa hizo fedha mlioko hapa. Kweli si?